Bashifuatilia maneno ya mitandaoni, akikuwa mawasiliano na timu wapata vitu vya vizuri, vitu ambao vina na uhakika, sio kwamba wewe kasema hivi, kasema hivi, kasema hivi.
Mm. Mm.
Kwa nini mimi nameona watu wamesema mimi naondoka Yanga, mimi nafanya hivi, ni mambo yenyewe mimi siyajui.
Mm.
Umeona? Ndio umeona muda mwingine wanasema ukweli, muda mwingine unachoma.
Mm.
Umeona?
Yes.
Mimi nasemaka ukweli.
Mhm. Ukweli unauma.
Umeona? So bado mimi ni mkataba na Yanga, bado mimi bado na furaha na Yanga, bado naendelea na Yanga.
Mm. Ndio. Na bado una furaha na Yanga. Okay.
Umeona?
Yaani kwa kifupi ni bado upo Yanga.
Nipo Yanga, nipo Yanga, na Yanga ikitaka kuniongezea mkataba niko tayari kusalimu mkataba.
Okay. Uko tayari. Lakini si dhambi kama itatokea ofa nyingine kubwa. Wewe ni mchezaji unatafuta maisha, si ndivyo?
Ndo hivyo, ndo hivyo, ndo hivyo.
Na sio Simba tu inayotaja sana, hata vilabu vingine.
Ya, ndo umeona.
Uko tayari pia.
Sasa nini, kwa nini nimeona wana na wasiwasi, unaenda Simba unafanya nini? Mimi shioti Simba, shilali shioti Simba.
Wanaita. Yaani na uzuri wana Simba wamesha kupangia mpaka na sehemu ambayo utakaa, akikaa huyu hapa na huyu akikaa hapa
Ya. Umeona? Hiyo nongeleka tu, inongeleka, umeona?
inabaki tu kwa mashabiki.
Kwa mashabiki, lakini mimi nataka wakuwa na amani, umeona?
Sawa.
Wakuwa na amani.
Ndio. Wana Yanga hao.
Ya, baendelee kusupport timu yao, baendelee kusupport wachezaji, umeona?
Ndio.
Lakini kitu mimi nawaomba usiliano katika ya uongozi na wanachama na wachezaji.
Ndio. Na wachezaji. Yaani mawasiliano yawe mazuri.
Mawasiliano tu kwa kujua huyu mchezaji anaumwa asiume, huyu mchezaji amepewa mkataba hajapewa.
Ndio.
Sio kwamba ukiona picha mtandaoni ukahisia vitu vingine au ukaja kwenye peji yangu kaanza kutukana, sio vizuri.
Inakuwa sio sawa.
Umeona?
Ndio.
Bado mimi naitamani Yanga, umeona?
Yanga. Yaani hiyo ndo kauli ya mwisho kufungia.
Lakini tukiongea vizuri naendelea Yanga.
Kuwepo Yanga.
Kama tujiongee vizuri, kama wewe unataka kuoa mtu akutaki, kama hujiongee vizuri, kauli sio kazuri, utafanyaje?
Huwezi kulazimisha. Wenyewe pembeni.
Utaenda fasi ambao wewe huna furaha? Wezi.
Haiwezekani.
Hebu muda mwingine kitu mimi napata Yanga ni kikubwa, nikiende Simba kule sikipati, nitafanyaje?
Ndio.
Mimi mwenyewe nitakwama. Umeona?
Okay.
Sio kwamba leo mimi nimekataa Yanga nahamia Simba, navutia Simba, sio hiyo, maneno maneno tu.
Maneno.
Njoo tuongee, wengine wananyanjikia kwenye peji yangu na wajibu, wengine wana namba yangu, nipikie, niulizie, vipi kaka, hii tunasikiliza kweli ni sio kweli? Na kujibu mimi sio muuni kwenye simu, na kujibu vizuri.
Ndio.
Umeona? Ndio hivyo, mimi nawaomba tuendelee kuwa pamoja, bado ligi inaendelea. Umeona?
Ila kutamani kupo.
Bado ligi inaendelea.
Labda unatamani tamani tu yani.
Sio kutamani.
Yaani kwamba uko Yanga lakini inawezekana ukawa unapatamani sehemu nyingine. Inatokea yani kibinadamu tu.
Natamani Ulaya. Sio ya hapa hapa Afrika.
Ulaya.
Kwa nini mpira wa Afrika tushaujua?
Okay. Nimeshaujua.
Tushauchezea.
Okay.
Tunajua nini nini naendeka, lakini Ulaya hatujawahi hata kufika hata siku moja. Lakini ndio fasi mimi ndoto yangu ndio hiyo. Leo hapa ikatimia, mimi siwezi kama bag naendelee na Yanga. No, hata Yanga yeye mwenyewe atafurahi kufikisha mchezaji pale. Umeona?
Okay.
Barua kutoka GSM kuelekea kwa Yanga ambapo imeandikwa kwa mwenyekiti wa Young Africans Sports Club, PO Box 1502 Dar es Salaam, yahusu mkataba wa Young Africans Sports Club na GSM Tanzania Limited. Husika na kichwa cha habari hapo juu. Kwa heshima na taadhima, nachukua fursa hii ya kushukuru uongozi mzima wa klabu yetu ya Young Africans Sports Club, Yanga timu ya wananchi, kwa kushiriki kwenu kwenye mambo kadhaa wa kadha, kwenye kujiridhisha pia na kurudisha heshima na kutatua changamoto nyingi zilizokuwa zinaikabili klabu yetu. Ikumbukwe kuwa changamoto nyingi zilikumba na kuendelea kuikabili timu yetu, na sisi tulijitahidi kuzitatua ingawa hazikuwa sehemu ya mkataba wetu. Nazo ni hizi: ya kwanza, kumrudisha Lamine Moro baada ya kukatisha mkataba wake, lakini ya pili, kusajili wachezaji katika kuiongezea nguvu klabu yetu. Mchezaji wa kwanza Bernard Morrison, Ditram Nchimbi, Haruna Niyonzima, Adeyun Saleh. Ya tatu, kuwaleta na kulipa gharama zote za kocha mkuu na kocha wa mazoezi wa viungo, na gharama hizo ni pamoja na mishahara, usafiri wa ndani, nyumba, tiketi za kwenda na kurudi makwao, yaani yule wa Ubelgiji na wa South Africa. Nne, kulipa mishahara. Tano, kulipa bonus za ushindi katika mechi zote timu iliposhinda kuanzia mwezi Disemba mwaka 2019, pamoja na ahadi kubwa ya ushindi kwa mechi dhidi ya watani wa jadi yani Simba na Yanga kuitekeleza baada ya ushindi huo. Tano, kulipa gharama zote za Camp Hotel kwa timu kuanzia mwezi Disemba mwaka 2019. Sita, tiketi za ndege kwa wachezaji na viongozi. Saba, Kulipa na kugharamia uwanja wa mazoezi kwa ukamilifu wake. Hii ni pamoja na ukarabati wa uwanja wa ununuzi wa vifaa vya mazoezi. 8, kulipa baadhi ya madeni ya nyuma kabisa ya usajili wa wachezaji. Aidha, yote hayo yamekuwa yakifanyika kwa mapenzi mema kabisa katika klabu yetu bila kujali gharama nyingi na kubwa tunazolipa. Bado inaendelea lakini.
Sawa. Ni barua ambayo ina urefu wa aina yake. Haya ndiyo mambo ya GSM ambalo pia tunarudi nalo hapa na kuzungumza vitu mbalimbali.
Haya bwana, bado tupo katika hisabati za michezo na leo tuko na taarifa nyingine tofauti na hisabati. Namalizia tu kwa ufupi kile kipande ambacho kilisalia cha hiyo barua kutoka GSM kuelekea katika klabu ya soka ya Yanga, na nilipoishia ni hapa. Aidha, yote hayo yamekuwa yakifanyika kwa mapenzi mema kwa klabu yetu bila kujali gharama nyingi na kubwa tunazolipa. Pia katika kuelekeza mabadiliko ya kiuendeshaji wa klabu, GSM ilitafuta wataalamu na kujua kutafuta pia washauri kusaidia mabadiliko ya kimfumo pamoja na kupata timu kubwa barani Ulaya ambayo itaweza kuisaidia klabu ya soka ya Yanga na timu rafiki katika kukuza maendeleo ya idara zote katika klabu yetu. Lakini hiyo pia imekuwa ikifanyika chini ya GSM. Lakini kumekuwa na malalamiko mengi sana kutoka baadhi ya viongozi kuwa GSM imekuwa ikiingilia majukumu yao na wao ndio wenye mamlaka hayo waliokabidhiwa na wanachama. Kwa masikitiko makubwa, kauli hizi zimekuwa zikitekelezwa kwa vitendo. Usimamizi wetu umekuwa tu kwa yale yaliyogharamia na kamwe hatukuwahi kutaka kujua mapato wala matumizi na chanzo chochote cha Yanga. Ikumbukwe pia GSM imejitolea kwa hali na mali katika kuleta Yanga yenye maendeleo yake binafsi kupitia wanachama wake. Kamwe GSM haina nia ya kupoka madaraka wala timu kutoka kwa mtu yeyote yule. Yanga ni wananchi na itabaki kuwa ya wananchi. Kwa barua hii, GSM itabaki kuwa mdhamini wa Yanga kimkataba na kutekeleza yale tu yaliyo kwenye mkataba na kuachana na yote yaliyo nje ya mkataba. Aidha, kwa niaba ya GSM tunaomba radhi kwa yeyote aliyokwazika na ushirika wetu katika kuijenga klabu yetu, na tulifanya hivyo na hayo mengi kwa mapenzi mema tu. Tunawatakia kila laheri katika pambano na mpambano huo tutaendelea kuwa sehemu ya mabingwa wa kihistoria. Daima mbele, nyuma mwiko.
Nyuma mwiko for GSM Group of Companies. Sasa Hassan Bumbuli, afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Yanga, alitafutwa kuhusiana na hili na mwenzetu Talibu Omar Mua na alijibu haya.
Salama kwema.
Wema Twalibu hapa naongea.
Niambie.
Oh, nataka tuzungumze kidogo bwana kwenye Sports HQ hapa.
Eh?
Nataka tuzungumze kidogo kwenye Sports HQ.
Kuhusu nini?
Kuhusiana na haya mambo ambayo yanaendelea, kuna barua tumeona ikisambaa kwamba mmetumiwa kutoka GSM, mmeipokea?
Haya, shughuli ikamalizika namna hiyo, hakuna jibu lolote na mambo yakaenda hivyo. Lakini hakuishia hapo, akamtafuta kiongozi wa kanda ya Dar es Salaam kwa upande wa Young Africans, yeye alizungumza haya.
Mimi kwa majina naitwa David Sanare, makamu mwenyekiti wa kanda ya Kinondoni, Young Africa. Kitu ambacho nafikiri kwa sasa hivi ni kujipanga. Hali tayari imeshatokea, kama viongozi lazima tujue kitu gani cha kuweza kufanya ili tuweze kuinusuru klabu yetu iweze kwenda tunakokusudia iende. Na pia kama kuna nafasi ya kuweza kuzungumza na mfadhili wetu na mdhamini wetu, tuweze kuzungumza naye kwa nafasi kubwa. Anaweza akabadili mawazo kwa sababu naye ni mwanamichezo, anajua nini ambacho klabu ilikuwa inahitaji na haya yaliyotokea, basi tuweze kukaa sawa. Na kama kuna watu ambao wako ndani ya klabu yetu wanafanya haya ambao kwa tamaa zao, wanafanya kwa tamaa zao kwa ajili ya kuweza kumuondoa mdhamini wetu. Mimi na imani kabisa kama kiongozi wa kanda, kama mwanachama wa Yanga hai kabisa, naongea nikiwa sio kwamba nabahatisha, nikiwa na hakika kwamba hakuna mwanachama atakayeweza kukubali hili litokee, na kwa sababu limeshatokea, lazima watafute njia mbadala ya kuweza kukabiliana nalo ili kuweza kuinusuru. Kama ni viongozi wao ambao wapo wale walafi, wapo kwa ajili ya maslahi yao binafsi, basi watuachie timu yetu tuweze kuiendesha tunavyoweza, na watuachie GSM tuweze kwenda naye, kwa sababu ametusaidia mengi, ametuficha aibu eh? Tulikuwa tunadhalilika, sasa hivi tunakwenda wapi? Labda kama wana njia mbadala ya kuweza kutuambia. Na sasa hivi tuseme kwamba hakuna mikusanyiko tena ambayo itakuwepo kulingana na huu ugonjwa wa corona. Nilikuwa nafikiri kwamba ungeweza kuitisha mkutano wa haraka wa viongozi wa matawi au wa kanda zetu zote za Dar es Salaam na mikoani huko, waje Dar es Salaam tuweze kuongea nao, watuambie nini ambacho wao wamepanga baada ya hili kutokea. Kama hawana, watuachie GSM yetu, watuachie nafasi wafanye yao, kwa sababu sasa hivi inavyoonekana hapa ni walafi na wapigaji tu ambao wamekaa pale na kuweza kutuharibia klabu yetu. Hawataki tupige hatua. Kila tunapofikia kufanya jambo fulani wanaleta mambo yao ya ajabu. Kila tukitaka tufanye, Alafu unakuja kujikuta kwamba ni viongozi ambao wanahusika baadhi, kuna wengine mapenzi, wengine wapo kwa ajili ya maslahi yao binafsi. Tusikilize tamko kutoka viongozi wetu wa juu tuweze kujua nini cha kuweza kufanya.
Hayo ndiyo mambo ya GSM na kile ambacho kinaendelea hivi sasa ndani ya klabu hiyo. Tusubiri tuone tu, labda huenda wakaja na kauli nyingine kutoka Young Africans wenyewe, lakini pia kutoka kwa uongozi wa GSM, kwa sababu tulijaribu kutafuta uongozi wa GSM bila mafanikio yoyote kuhusiana na hili. Kwa hiyo kubwa tu, wanachama, mashabiki waendelee kutulia wakati tukiendelea kusubiri pia taarifa nyingine kutoka kwa uongozi wa Yanga pamoja na GSM. Bado tupo na Papi Kabamba Tshishimbi tukiendelea kutazama taarifa mbalimbali hapa na mengi ambayo yanaendelea kuzungumzwa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii.
Papi, turejee ndani ya Yanga Afrika. Wewe umekuwa mchezaji sasa msimu huu kama ambavyo tumezungumza utakuwa unakwenda msimu wako wa pili na nusu tangu umekuwa na Yanga Afrika. Kwa sasa wewe ndio nahodha wa kikosi. Kuna utofauti gani wa kuwa mchezaji wa kawaida na pale unapokuwa mchezaji at the same time wewe ni kiongozi kwa maana ya nahodha wa wachezaji wenzio mnapokuwa mko uwanjani?
Yeah, kuna tofauti kubwa. Cha kwanza, kama nilikuwepo mchezaji wa kawaida na nilikuwepo nawezi kufanya chochote na nakataka kufanya. So sasa hivi hapa nimekuwa kama kiongozi, siwezi kufanya mambo nje ya kazi, umeona. So kuna majukumu nyingi na vile uongoze wachezaji uwanjani, watume, uongee nao vizuri, motivation. Pia hata kwenye kempo kuna majukumu pia, kuna machangamoto pia ya kuangalia wachezaji, nani alikuwepo kempo, nani asikuwepo, yani mambo kama hiyo hapo ni tofauti kuwa kama mchezaji wa kawaida.
Baada ya kuondoka kwa Ibrahimu Ajibu ndani ya Yanga, kocha Mwinyi Zahera alikupa nafasi ya kuwa nahodha wa kikosi. Unadhani ni kwa nini Mwinyi Zahera alikuteua wewe na si mchezaji mwingine yoyote ndani ya Yanga?
Ya mi nadhani ilikuwepo kipindi kile atakuwepo na mchezaji ambaye alikuwepo amechezea Yanga sana na mchezaji ambaye alikuwepo kwenye kila mechi yupo tayari. Kwa kipindi kile wachezaji wengi walikuwepo wameondoka wale ma senior player walikuwepo, hakuna mchezaji yoyote aliwezi kupewa. So akaangalia na mimi nilikuwepo pale kila mechi nipo pale na nimeshachezea pia miaka 3, akaona tu na experience ndo kanipa kanikabidhi ile.
Ukijaribu kutazama uelekeo wa ligi kupata nafasi ya kushiriki michuano ya kimataifa kwenye ligi kama ambavyo umezungumza, nafasi inaonekana kuwa finyu zaidi kupata nafasi hiyo, lakini mmechukuliaje michuano ya Azam Sports Federation ambayo inaweza ikawarejesha kwenye kombe la shirikisho barani Afrika? Hii michuano msimu huu mmeipa any speciality au mnaitreat kama ambavyo mmekuwa pia mkizitreat mechi nyingine?
Ya ile ndo kwa sasa hivi hapo ndo focus yetu kule kwenye FA, ndo tunaweza ku concentration ku focus kwenye kombe la FA, inaweza kutusaidia pia kwa kucheza mashindano ya Afrika.
Baada ya kucheza kwenye ligi michezo miwili na Simba na hamkupoteza mchezo hata mmoja, mmevuna alama 4. Unawatamani kukutana na Simba kwenye michuano ya Azam Sports Federation?
Sio kwamba na watawani wao tu, yoyote anakatokea niko tayari kwa kushindana naye
Mara nyingi kwenye swala la mazoezi Papi, yani mara zote mnakuwa chini ya mwalimu kwa maana ya kufanya mazoezi hapa na pale. Vipi wewe mwenyewe binafsi huwa unapata muda wa kufanya mazoezi yako wewe kama wewe?
sana. Mimi nishazoea kufanya mazoezi mara 2 kwa siku. So kama
Sio mpaka mazoezi ya mwalimu.
tukifanya mazoezi ya mwalimu asubuhi, inabidi jioni mimi nifanye kwangu. Tukifanya mwalimu jioni, asubuhi naamka nafanya yangu.
Na ilishawahi kutokea haujatokea kwenye mazoezi ikasababisha labda ukashindwa kwenda kucheza mechi inayofuata ama mechi ambayo ilikuwa mbele yenu kwa wakati huo? Haijawahi kutokea? Okay, sawa sawa.
Tshishimbi, umezungumza kitu ambacho ni kigeni kwenye kizazi hichi. Umezoea kufanya mazoezi mara mbili na kizazi cha sasa huwa wanafanya mazoezi mara moja, na maelezo mengi ni kwamba watu wanataka kupumzika. Wewe kwako inakuwaje? Unawezaje?